الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، والحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuwafikia tukafika siku tukufu kama hii, siku ya Yawm Jumaa, na tumekuja katika makawanda matukufu kama haya ili tupate kusikiliza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si kusikiliza ya khatibu, bali ni kusikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili haya maneno ni vipi? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa hutuba ya masahaba zake, ulipokuja ule msafara wa Makuraish, walipotoka masahaba zake kutoka ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukimbilia tijara, Mwenyezi Mungu alipowaadhibu katika Qur'an na kuwasomea akawaambia, qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayanasibisha kwamba yale anayotoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaelezea masahaba zake kwamba ma 'inda Allah, mtoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo akisimama mwenye kufanya waadhi au akisimama mwenye kuzungumza na akazungumza, ujue yale mazungumzo ikiwa yana na sheria basi si yake, bal ma 'inda Allah, ile asasa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliitegemeza kwa Bwana Mtume iko paka sahihi. Qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Kwa hivyo nini mmetoka mlipotoka mkaja katika sehemu tukufu kama hii ili kusikiliza ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara. Ndugu zangu Waislamu, tumewekewa siku tukufu kama hii ili tupate kukumbushana, tupate kurejea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu apate kujua kama yeye ni masiku, kila siku zikienda ndio uzidi kukatika. Kwa hivyo hakuna cha kuregesha isipokuwa ni dhikr, kila mmoja amkumbushe mwenzake. Na si kwa yule mwenye kuzungumza ni kwamba ni mjuzi zaidi, bali dini haihusiki na mtu pasi na mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema balighu, hakuhusisha kabila, alisema balighu likulli man yaqdir an yuballigh, kwa kila mwenye kuweza kufikisha afikishe. Kwa hivyo mimi nimesimama niaba ya Waislamu wengine ili tupate kukumbushana ambayo kwamba anatukurubisha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Umepita kwetu sisi mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, na sahihi tuko katika mwezi wa Shaaban. Lao tutaulizana mimi na wewe, hakuna hata mmoja ambaye kwamba ana uwezo kuregesha usiku katika masiku ya Rajab wala siku kutokana na masiku ya Rajab. Ndio ushapita na ushatuaga na sahihi umeingia mwezi wa Shaaban. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tulivyokuwa tukisema, akisema katika dua zake, Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Na sisi tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yubarik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan. Watukufu wa Islam, tulizungumzia na tukasema kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa zara, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa sak, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa hasad. Kwa hivyo tuko katika mwezi wa sak, mwezi wa kushusha au kunyesha mimea ambayo kwamba tumeweka katika mwezi mtukufu wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba ameielezea Sayyidina Usama bin Zaid akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kuzungumzia mwezi kama huu, akisema dhaka shahrun yaghfal fihi kathirun minan nas ma baina Rajab wa Ramadhan, ay mwezi mtukufu wa Shaaban. Huu ni mwezi ambao kwamba watu wengi hughafilika na mwezi kama huu. Ndio tukapendelea tuzungumzie katika hotuba yetu vitu ambavyo kwamba vahusika na mwezi mtukufu kama huu wa Shaaban.
Vitu ambavyo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivifanya katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi mtukufu wa Shaaban. Ni nini Shaaban? Ni upo huu mwezi ambao kwamba umetuingilia sisi. Leo tuko tarehe 5 au mnavyosema mwezi 5, na siku zaenda zakatika siku baada ya siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingiliwa na mwezi kama huu alikuwa akifanya nini? Alikuwa akijihusisha na jambo gani? Mimi kama wewe Muislamu lazima tujue huu ni mwezi wa 8 katika miezi ya Kiislamu ambao kwamba mwezi wa 9 ni Ramadhani. Shaaban, katika mambo ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijihusisha na mwezi mtukufu kama huu wa Shaaban, kama anavyosema Sayyidatuna Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akithirisha somo katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Alikuwa akifunga, akikithirisha. Na akija katika hadithi ambayo kama amepokea Sayyidatuna Aisha kwamba alikuwa haufungi mwezi mzima, lakini katika miezi yote 12 mwezi ambao kwamba alikuwa akifunga zaidi baada ya Ramadhani mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Kwa nini alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akikithirisha mwezi mtukufu kama huu somo? Kwa sababu alikuwa akisema katika hadithi, dhaka shahrun yaghfal fihi kathirun minan nas, ule ni mwezi ambao kwamba watu wengi hughafilika. Kwa ajili ya kughafilika mwezi kama huu watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha mwezi, akikithirisha saumu katika mwezi kama huu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha saumu katika mwezi mtukufu wa Shaaban kupitia vitu vitatu, kwa sababu wa vitu vitatu. Jambo la kwanza kwamba matendo ya mja hunyanyuliwa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Jambo la pili ni kwamba watu hughafilika na mwezi mtukufu kama huu wa Shaaban. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha nini? Saumu kupitia mwezi. Na kama tunavyojua saumu ni amal ambayo kwamba wanaozuoni ukizungumza saumu, akisema saumu kwamba haina ria, kwa sababu saumu ni kitu ambacho kwamba ukikifanya anayejua ni wewe na Mola wako. Kwa hivyo Mtume katika matendo yote aliona, lakini akaona tendo zuri ambalo kwamba atalifanya litakurubia kwa Mola wake, au fanye katika mwezi ambao kwamba watu hughafilika nao, saumu. Na jambo la tatu, alikuwa akifunga kwa sababu ataka zinyanyuliwe matendo yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala fil hali yeye amefunga. Kwa hivyo tuko katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ili tupate kujua hivi. Ndio yule al-Imam Al-Muhibb at-Tabari alipokuwa azungumzia kuhusu funga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga mwezi kama huu? Akisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga mwezi kama huu kwa sababu Mtume alikuwa kila mwezi ana siku tatu akifunga. Ukimfikia mwezi wa Shaaban ataka afanye qadha ya ile miezi ambayo kwamba ilimpita hakufunga siku tatu. Alikuwa akikithirisha kufunga katika mwezi mtukufu kama huu wa Shaaban. Au akisema au ikipokelewa na Sayyidatuna Aisha kwamba alikuwa Sayyidatuna Aisha akija akifanya qadha zake za Ramadhani iliyopita katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa hivyo Sayyidatuna Aisha alikuwa akifunga na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga. Alikuwa akichukua kigezo chema kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni asbab tofauti tofauti ya kukithirisha ibada. Kwa hivyo tuchukue funzo kama hili la kukithirisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siyam katika mwezi mtukufu wa Rajab, ili tupate kujua kwamba huu mwezi watu hughafilika, lakini huu mwezi una khasais na una hususiyati zake kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha saumu katika mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa sababu gani? Kama tulivyosema, kwa sababu matendo ya mja hunyanyuliwa kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Wanawazuoni wakizungumzia matendo ya mja wasema kwamba matendo ya mja yana sampuli nne katika kunyanyuliwa kufika kwa Mola wetu. Tuna lahadhi, yani kila wakati unapofanya tendo hunyanyuliwa likafika kwa Mola wako. Na tuna yaumi ambayo kwamba hunyanyuliwa wakati wa salatul fajr na wakati wa salatul asr, kama alivyosema Bwana Mtume, yataagabuna fikum malaikatun bil-layli wa malaikatun bin-nahar. Wakati wa alfajiri waja malaika, Mtume wakifika kwa Mola wao, Mola wao uliza, mmewaacha vipi waja zangu? Akamwambia tumewapata, atainahum yusallun wa taraknahum yusallun. Hiyo ni yaumi ambayo kwamba matendo hunyanyuliwa kwa Mola wetu. Na usbu'i matendo hunyanyuliwa kwa Mola wetu yaumul ithnain na yaumul khamis, kama katika riwaya ambayo kwamba imekuja imepokelewa na Ahlus Sunan, hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Imam Bukhari akisema kwamba matendo hunyanyuliwa yaumul khamis peke yake. Lakini riwaya ambayo kwamba imepokelewa na Ahlus Sunan kwamba matendo hunyanyuliwa mara mbili kwa wiki, yaumul khamis na yaumul ithnain, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Na tuna sanawi Sanawi ambao kwamba ni mwezi mtukufu kama huu wa Shaaban. Kwa hivyo mwezi mtukufu wa Shaaban matendo yetu hunyanyuliwa kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na akiangalia matendo kama yale. Ndio Mtume alikuwa akifunga akitaka matendo yake kinyanyuliwa kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayaone matendo yake, na filhali bwana Mtume nini? Amefunga. Kwa hivyo kama Rajab ilivyokuwa ina fadhaili zake, basi vile vile tujue kama Shaaban ina fadhaili zake. Funga ni mfano katika amali salih ambazo kwamba zaweza kukurubisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Lakini matendo mengi ambayo kwamba tunaweza tukafanya Rajab, Shaaban na tukukurubia kwa Mola wetu. Mtume alikuwa akifunga, lakini wewe ukafanya tofauti tofauti. Ndio pale masahaba walikuwa wakiuita mwezi mtukufu kama huu wa Shaaban wakiita Shahrul Qurra. Kwa nini? Alikuwa wakijizoesha kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Shaaban, ili kiwaingilia wao Ramadhani wasione uzito kusoma Qur'ani. Kwa hivyo huu mwezi una utukufu wake. Miongoni mwa utukufu ambao kwamba uko ndani ya mwezi huu, kama alivyosema Imam Qustallani akisherehesha akisema huu ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakisema as-salaf kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, na mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Huyu Imam Qustallani akisema kwamba mwezi wa Rajab, mwezi wa Shaaban ni mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile aya ya Mwenyezi Mungu inayosema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imeshushwa katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa Shaaban. Kwa ajili ya kushuka ile aya katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa Shaaban, ndio ulikuwa kinasibisha kusema kwamba huu ni mwezi wa nini? Wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tupate kujua katika mwezi mtukufu kama huu wakithirisha swala, wakimthirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu ni mwezi wa Mtume. Inna Allah, sasa hivi ukitaka kikao chochote sawa sawa ni maulidi, sawa sawa si maulidi, mtu yoyote atakayeanza kumswalia Bwana Mtume, ukimuuliza asli ya kumswalia Bwana Mtume atakwambia ni aya. Aya gani? Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Aya hii ilishuka mwezi gani? Ilishuka mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa kushuka mwezi mtukufu wa Shaaban wakufanya huu mwezi wa nini? Mwezi wa kukithirisha swala, kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale wanazoona katofautiana. Kuna wengine wanamswalia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nurika sari wa madadika aljari wajma'ni bihi fi kulli atwari wa ala alihi wa sahbihi nur. Yote hii iko katika nini? Mwezi mtukufu wa Shaaban. Kwa hivyo jambo la kwanza kama tulivyoelezea masomo katika mwezi mtukufu wa Shaaban kwamba Mtume alikuwa akihusisha na kufunga. Na jambo la pili kwamba ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Kumswalia yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile aya inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii imeshuka katika mwezi wa nini? Mwezi wa Shaaban. Katika khasais za mwezi wa Shaaban wanavyosema wanazuoni kwamba katika mwezi mtukufu kama huu kuna Lailatul Maghfira, wakiita Lailatul Mubaraka, wakiita Lailatul Baraa, ila ghairi dhalika min al-asma, kwamba katika huu mwezi mtukufu kuna usiku mzuri ambao kwamba usiku kama ule ni usiku wa kusamehewa, usiku kama ule ni usiku wa baraka. Usiku gani? Usiku wa Lailatul Nisf min Shaaban. Katika mwezi mtukufu huu wa Shaaban kuna usiku wa Lailatul Nisf min Shaaban, na wanazuoni wakija kuzungumzia katika layali ambazo kwamba ziko bora kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, minha Lailatul Nisf min Shaaban. Lailatul Nisf min Shaaban katika mwezi kama huu, Lailatul Nisf min Shaaban kama unavyoita kwamba Lailatul Ijaba, lau mja atarejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala katika Lailatul Nisf min Shaaban akatadarra, akanyenyekea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi Mola wake humkubali katika Lailatul Nisf min Shaaban. Kwa hivyo katika khasais ambao kwamba huko katika mwezi mtukufu kama huu Lailatul Nisf min Shaaban, huu laila ni laila adhima, ni laila mkubwa. Tukitaka kuzungumzia itaja hutuba kamila, lakini tupate kujua tu katika khasais ambazo kwamba huko katika mwezi mtukufu wa Shaaban, Lailatul Nisf min Shaaban. Miongoni mwa khasais ambao kwamba huko katika mwezi wa Shaaban kama wanavyosema ni tahawulul qibla. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyosema wanazuoni, alipokuwa Maka, ukiangalia tafsiri al-Baghawi akizungumzia kwamba Bwana Mtume alipokuwa Maka alikuwa Baitul Maqdis iko hivi na Al-Kaaba iko hivi, ikawa akiswali akielekea Baitul Maqdis na Al-Kaaba mara moja. Alipokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, alipokuwa akiswali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha aelekee wapi? Baitul Maqdis.
Ikawa kuelekea kwake Baitul Maqdis akiipatia mgongo Al-Kaaba. Ikawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aona uzito, lakini hakuacha, pamoja kuwa yeye na taadhim anacheo kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kila akiketi akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie tabdil min Baitul Maqdis, aitoe kibla cha Baitul Maqdis ila al-Kaaba. Ndio pale Mwenyezi Mungu akisema qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatara al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Bwana Mtume alipofika Madina aliketi takriban mwaka na miezi 6, au tuseme miezi 16, mwaka na miezi 4. Alikuwa akielekea Baitul Maqdis, akielekea Baitul Maqdis, akiupatia mgongo Al-Kaaba, mpaka alipokuja Sayyidina Jibril. Alipokuja Sayyidina Jibril kwa Bwana Mtume akamuelezea. Sayyidina Jibril akamwambia, mimi ni mtumwa, lakini wewe ni mahbubu kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. La utamwomba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na umkaririe akubadilishia hichi kibla uelekee Al-Kaaba, ni dhalika khair. Mwenye Bwana Mtume hakutawakaf, ikawa muomba Mola wake kila kiketa muomba Mola wake. Mola wake akamfanyia tahwil min Baitul Maqdis ila Al-Kaaba katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Mwezi mtukufu wa Shaaban ndio ilikuwa tahwil, Mtume alibadilika, akaacha kibla cha Baitul Maqdis akaelekea Al-Kaaba. Ukikisoma ukaona kitu cha kawaida, tukio tu limetoka, lakini la, katika tukio hili kulitokea mengi, kwa sababu kubadilika kwa Bwana Mtume Baitul Maqdis kuelekea Al-Kaaba alikuwa ni ikhtibar kwa Waislamu na kwa munafiki na kwa Mayahudi, kwa sababu Mtume Mwenyezi Mungu alimwekea Baitul Maqdis ili Mayahudi wapate kumwamini kwamba Bwana Mtume aelekea kibla chao. Lakini alipoona na Bwana Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume alipokuwa na istigama kwamba ataka aelekee kibla cha babu yake Sayyidina Ibrahim, Mwenyezi Mungu alimbadilisha. Kwa ajili ya kila hivyo wengi walitoka na wengi wakatoa maneno kupitia. Na jambo lingine ambalo kwamba tupate kisa kama hichi, tupate kujua kwamba tahwili hii ilikuwa, lakini Bwana Mtume pamoja na yote na cheo chake chote hakuacha kumwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na hakuacha tadarru. Na hichi ni kitu ambacho kama binadamu anataka kujua, tuangalie Bwana Mtume aliingia mwaka gani na alipoanza kumwomba Mola wake ambadilishia, aliketi miaka mingapi, aliketi miezi mingapi mpaka akambadilishia, lakini hakuacha. Kwa hivyo binadamu atakiwa ala hadha al-asas kwamba asiombe leo na kesho akasema mimi sikujibiwa. La, angalia hili tukio ambalo kama lilitokea katika mwezi wa Shaaban huu kubadilisha al-Kaaba, lakini tuangalie Bwana Mtume aliketi miaka mingapi muomba Mola wake? Aliketi mwaka na ziada. Mtume na cheo chake na sharafu yake na adhama yake kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini alimketisha ili apate kufanya mtihani. Na vile vile katika tahwilul Kaaba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia fawallu wujuhakum shatra fathamma wajhu Allah, akapata kumjulisha kwamba katika kubadilika al-Kaaba popote unapoelekea, madamu wamkusudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, binadamu afika. Tupata kujua kama hivi, usikimbilie kumgombeza mtu. Mtu akiwa katika njia yote anakuwa gadiria, shadhilia, madamu amkusudia Mola wake, afika kwa Mola wake. Sawa sawa ni baada. Ndio yule akapiga mfano akasema hizi turuga ambazo kwamba ni kama tuchukue matatu tofauti tofauti tuseme zipeleke Mombasa, zote zitafika, lakini zalingana. Kuna moja itafika kupitia masaa mawili, moja masaa matatu, lakini zote hufika. Kwa hivyo kupitia hichi kisa tahwil al-Kaaba, Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake kwamba popote unapoelekea, madamu umemkusudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, utafika. Tukio kama hili liko katika mwezi gani? Mwezi mtukufu wa Shaaban, mwezi ambao kwamba tuko ndani yake. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi mtukufu wa Shaaban kama wanavyosema wanazuoni, kulitokea inshigagul qamar. Na tupate kujua na kisa kama hichi ili binadamu apate kujua kama atakiwa arejee kwa Mola wake. Wale Makureshi walipomuona Bwana Mtume akithirisha kuwalingania, wakawa na hofu, ikawa hawamwamini. Wakaja kwa Bwana Mtume wakamwambia, tunataka utupatie aya ya inshigagul qamar nisfain, hili jua hili mwezi huu ukatika mara mbili, upasuka mara mbili. Huu mwezi, hili tukio ambalo kwamba la inshigagul qamar nisfain lilitokea katika mwezi mtukufu kama huu, mwezi wa Shaaban. Akaja Bwana Mtume akatawajjah kwa Mola wake, ukatoka na ukapasuka mara tena. Ndio pale Mwenyezi Mungu akasema iktarabatis saatu wa shaqqa al-qamar.
Hili tukio kama hili lilitokea katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Na tangu aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iqtarabati saa, kimekurubia nini? Tangu zama zile mpaka leo tuko Shaaban ya ngapi? Imepita miaka mingapi? Bimaana mtu kupitia tukio hili tujue kwamba kiyama kimekurubia na turejee kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tukio kama hili lilitokea katika mwezi wa Shaaban. Na Mwenyezi Mungu akasema iqtarabati saatu wanshaqqa al-qamar, katika mwezi wa Shaaban, zama za Bwana Mtume, kabla ya kugura kwa miaka 5 lilitokea tukio hili. Kabla ya kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 5 ndio lilitokea tukio hili la kupasuka. Kuanzia mwaka hiyo mpaka sasa hii tuko Shaaban ngapi? Na zimepita Shaaban ngapi? Bimaana katika tukio hili lililotokea katika Shaaban, binadamu atadaraki na ajue kwamba masiku ni haya kukatika. Inna al-laila wan-nahara ya'malani fika fa'mal fihima, vifanyia kazi usiku na mchana wako. Kwa hivyo tukio la Inshiqaq al-Qamar lilitokea katika mwezi mtukufu kama huu. Mwezi gani? Mwezi wa Shaaban. Turejeeni kwa Mola wetu. Yule mmoja alisema kwamba na hakuna uzuri wa kurejea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala katika kama mwezi mtukufu wa Shaaban. Mmoja alisema kumwabudu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala katika ghafla ni kama kumeza mti ambao kwamba una rangi ya green katika miti ambayo kwamba imekufa. Ule mti wa green utakuwa na rangi gani? Tuchukuliane mifano kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ghafla. Tumesema kwamba huu mwezi watu hughafilika. Huu mwezi Bwana Mtume alisema dhaka shahrun yaghfal fihi kathirun minan nas. Kwa sababu gani? Watu wakiuchukulia ule Rajab ni ashhurul hurum, na wakiuchukulia Ramadhani ni mwezi mtukufu, watu wafanya istihbal na istihza au istihana huu mwezi, mwezi wa Shaaban. Lakini mwenye kufanya matendo mazuri katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban ana fadhila na adhaaf za tajara kwake yeye huyu mja. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia akasema al-ibadatu fil harj, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati ambao kwamba waja wameiacha dini ni bora na ni khairi kama kugura kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tupige mifano ndugu zangu Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba akielezea adabu akisema mwenye kwenda soko, mwenye kwenda sokoni, akasema haya maneno: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayy. Akasema maneno mpaka mwisho, akasema kwamba nini? Anunuliwa nini? Daraja 1000. Naondolewa nini? Madhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu soko ni sehemu ambayo kwamba watu hughafilika, kila mmoja ninunue, kila mmoja niuze. Lakini wao ukiingia ukishikana na dhikri ambayo kwamba amekupatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, una khasaisi yako. Khasaisi yenyewe ni hii. Kwa hivyo kumtaja Mwenyezi Mungu au kufanya matendo mema katika mwezi ambao kwamba watu hughafilika, kuna khasaisi zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akipiga mfano katika wakati ambao kwamba watu hughafilika, akisema nini? Mwenye kusali salatul fajr akaketi mpaka ishraq, akasali raka mbili ishraq, amfanya nini? Asema kahijjatin ma'i, kama hija na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akaita wakati huu kama nini? Awabin, wakati wa kurejea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kuna vitu tofauti, kwa sababu watu hughafilika na wakati kama ule, ndio maana ikaja ajr na neema kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au wanazuoni wakiuita wakati mabaina dhuha, wakati wa dhuha na mabaina al-maghrib wal isha, wakati al-awabin. Kwa sababu gani? Awabin ayo ni kurejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu hughafilika na wakati kama huu, mabaina maghrib wa isha na wakati dhuha. Kwa sababu sasa tukijua hivyo, binadamu akifanya matendo mazuri katika mwezi ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mwezi kama ule hughafilika wengi kutokamana na watu, basi atamayaz na wengine. Hata ikija nadhara Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, watu wameghafilika, watu wamelala, lakini wewe umefanya matendo. Kwa sababu Mtume aliusifu dhaka shahrun yaghfal fihi kathirun minan nas. Na kama tulivyosema, matendo mazuri ya kuwafanya katika mwezi mtukufu kama huu ni mingi. Bwana Mtume alifunga ili tupate kujua kufunga kwamba ina hususiani zake. Na kama tulivyosema kwamba funga huepukana na riya, kwa Bwana Mtume alifundisha. Kwa hivyo tusiache na tusighafilike na mwezi mtukufu kama huu, mwezi ambao kwamba umetuingilia, mwezi wa Shaaban. Agalli shay, uchache mtu akithirisha swala Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi kama mtukufu kama huu, kwa sababu tumesema ni kwamba ni mwezi mtukufu na ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammad kwa ajili ya ile aya iliyoshuka Bwana Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu Waislamu, wanawazuoni au waliopita kutoka na masalafu walikuwa wakiuchukulia mwezi kama huu ni mwezi wa kujiandaa kupitia Ramadhani. Ndio pale walikuwa wakisema kila mwenye nia na kila mwenye kusudia kufanya kitendo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akiunuia katika mwezi kama huu wa Shaaban. Ukiwasikia akisema mimi nina nia nifanye khatmu Qur'an moja katika mwezi wa Ramadhani, ainuia, kwa sababu wanazuoni wanasema mwenye kufunguliwa mlango mmoja wa nia, Mwenyezi Mungu humfungulia mlango 70 ya taufiki, huwa kuwafikia mlango 70. Kwa hivyo kila unachokitaka kukifanya katika Ramadhani kinuia katika huu ni mwezi wa sagi, tia mimea, tia maji mimea. Ikija Ramadhani utakuta mimea yako iko sawa sawa. Unachotaka kukifanya Ramadhani kitilia nia kuanzia sasa hivi. Mwenye kufungua mlango mmoja wa nia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia 70 baba min abwab at-tawfiq. Kwa hivyo huu ni mwanzo wa kurejea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na kumalizia na kutanabahisha, tumezungumzia kuhusu masala ya somo na tukasema kwamba somo hii Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha katika mwezi wa Shaaban. Lakini ili tupate kujua si kwamba mwezi wa Shaaban wote ukajifungia, la, kuna augat na kuna nyakati zake unazoona umeziweka. Ikifika nisfu al-akhir min Shaaban, ikiwa hujatanguliza somo wala huna ada wala huna qadha, usifunge, haram kwa wewe kufunga. Na kila ambaye kwamba ana qadha ya mwezi uliopita wa Ramadhani atakiwa aitadaraki katika mwezi kama huu aulipe, kwa sababu ikija Ramadhani inayokuja na hakulipa, tutamwambia baada ya Ramadhani alipe na atoe nini? Atoe qadha, kafara. Ndio pale unaposikia Sayyidatina Aisha alikuwa akiingia mwezi wa Shaaban akikimbilia nini? Kulipa. Kwa hivyo masuhulia kwa kila ambaye kwamba yuko hapa, ukijua kwamba kuna mtu ana nini, ana qadha, ana kadha ya mwezi uliopita aulipe, itakuwa vile vile ameingia katika kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukithirisha somo katika mwezi mtukufu wa Shaaban, na vile vile ametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika mwezi mtukufu, tusighafilike. Somo imekuwa thakili kwetu sisi, imekuwa na uzito. Agali shay tukithirishe swala kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio mwezi wake, mwezi ambao kwamba umeshuka neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kithirisheni swala kwa Bwana Mtume na mumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah al-karim al-mannan dhil fadli wal ihsan alladhi manna alayna bi fadail shahr Sha'ban, والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الإنس والجان وعلى آله وصحبه الكرام الزيان، وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا ذا الفضل والإحسان. أشهد أنه الله الذي لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله، أرسله الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وما مضى حتى أقام الدين وصار سهلا واضحا مبينا، فلم تخف أمته فتونا بل عصموا بالجمع عن ضلالي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطواري، وعلى آله وصحبه يا نور. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله، تقوى الله التي لا يقبل غيرها ولا يرحم إلا أهلها ولا يثيب إلا عليها. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. عباد الله، اعلموا أن خير الدنيا والآخرة في تقوى الله وطاعته، وأن شر الدنيا والآخرة في معصية الله ومخالفته. عباد الله، لقد أكرمنا الله وله المنة والفضل بنعم لا تعد ولا تحصى، وأتحفنا نحن أمة حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم بمواسم الخير وأيام نفحات وبركات لا تحصر ولا تنقضي، فما نكاد نودع مناسبات إسلامية حتى نستقبل غيرها. فهذا شهر شعبان المبارك قد أقبل علينا وعليكم، فاغتنموا لياليه وأيامه قبل أن تؤخذوا على فجأة وقد غفلتم عنها. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ذاك شهر يغفل فيه كثير من الناس ما بين رجب ورمضان، أي شعبان. عباد الله، إذا كان لشهر رجب ما له من الفضائل، كذلك فإن لشهر شعبان من الفضائل ما له، فمنها كثرة النبي صلى الله عليه وسلم الصيام في شهر شعبان. عن عائشة رضي الله عنها قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم شهرا أكثر من شعبان، فإنه كان يصوم شعبان كله. وفي رواية لمسلم: كان يصوم شعبان إلا قليلا. وكذلك أن هذا الشهر ترفع فيه الأعمال إلى الله تعالى. عن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله: قلت يا رسول الله، لم أرك تصوم من الشهر من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. عباد الله، إن الله قد أمرنا بتعظيم النبي صلى الله عليه وسلم ومحبته وطاعته، لذلك فاعلموا أنكم في شهره صلى الله عليه وسلم شهر الإكثار من الصلاة عليه. قال الإمام القسطلاني: إن شهر شعبان شهر الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأن آية الصلاة يعني قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي، نزلت فيه. وفقنا الله وإياكم لفعل الخيرات، وأصلح لنا الظواهر والخفيات، إنه أكرم الأكرمين وأرحم الراحمين. والله يقول وبقوله يهتدي المهتدون جل في علاه. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل كريم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أجارني وأجاركم من خزيه وعذابه الأليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الفاعل المختار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صفوة الأبرار، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سيد السند. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والأصحاب، صلاة وسلاما ترفع بهما بيني وبينه الحجاب، وتدخلني بهما عليه من أوسع باب.
وتسقيني بهما بيده الشريفة أعظم الكؤوس من أحلى شراب. أما بعد، فيا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا عباد الله، اعلموا أنه لا أنفع للإنسان في هذا الزمان إلا من ثلاث خصال: الصدقة في السر والإجهار، والاستغفار آناء الليل وأطراف النهار، والإكثار من الصلاة على النبي المختار. ألا وإنه من أعظم القربات وأفضل الطاعات ومن أقرب الطرق الموصلة إلى رب البريات. ألا فاعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، ثنى بملائكته المسبحة بقدسه، أيها بالمؤمنين من عباده تعميما، فقال مخبرا وآمرا لهم تكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم ارض عن أبي بكر الصديق التقي، وعمر الفاروق النقي، وعثمان ذي النورين الزكي، وعلي الوفي الرضي، وارض اللهم عن السبتين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. عباد الله، آواكم الله، حفظكم الله، نصركم الله، أيدكم الله. اعلم أن الله أمركم بثلاث ونهاكم عن ثلاث. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطكم، ولذكر الله.